Yaani kwa upande wangu mimi, kwenye hii cheni bodi ya wakurugenzi ya Simba hii imefeli.
Kwa hiyo ifutwe.
Hii ifutwe hii. Yaani hii bodi ya wakurugenzi ya Simba imefeli.
Unajua iko chini ya nani kwanza?
Ipo, najua ipo chini ya nani. Yaani hii bodi ya Simba ya wakurugenzi ya Simba hii imeshindwa kushauri vizuri.
Ndio.
Pili,
Kusajili.
yani uongozi wa Simba umefeli kwa kifupi. Yeah. Walete watu wengine.
Kwa hiyo yani panga lianzie kwa viongozi.
Yes, Simba inatakiwa iwe na viongozi wenye kiu ya kufanikiwa. Simba ina viongozi ambao wanataka Simba iwanufaishe wao. Yaani Simba ina viongozi ambao wanaitumia Simba kupata faida wao.
Wajanja wajanja hivi.
Yaani au janja umesema wewe, ila Simba ina viongozi ambao wanaitumia Simba kama ile brand ya Simba kurahisisha mambo yao. Unajua ukifanya kazi Simba Isa au Yanga leo hii kuna sehemu utakunaenda wewe yani ujitambulishi.
Ndio.
Yes, unapita tu watu wanakwambia bwana fanya hivi. Sasa Simba ina viongozi wa aina hiyo. Umeona? Simba ina viongozi ambao wapo Simba kupata faida, hawapo Simba kufanya Simba kuwa kubwa zaidi. Nakumbuka miaka kama mitano sita iliyopita, kipindi hicho nilikuwa nazungumza upande wa pili kule, nilikuwa nasema hii Simba ninavyoiona inawezekana itarudi nyuma hatua hata 20. Kwa kipindi kile watu walikuwa wanaona mimi mjinga, lakini leo hii hapa unaiona Simba imestack. Yaani ilifika muda kuanzia miaka 2021 tulikuwa tunaona Simba imestack. Hamna idea mpya. Mimi nafikiri kwenye hii chain ya yes.
Tangu alivyoishia kwenye hatua ya robo, zile robo robo zile.
Yeah, mimi nafikiri hii chain ya uongozi wa Simba ingekaa pembeni, kuna watu wengine wanaipenda Simba wanaweza kaisogeza mbali zaidi.
Wakaja
Lakini
Yes.
kuipambania.
mimi kabla tujakwenda kumtafuta mwakilishi hapa, niseme kitu kimoja kuhusiana na hivi vilabu. Hiki ambacho nakiona kinatokea kwa Simba wakati huu, kuna wakati kitakuja kutokea kwa upande wa pili.
Ni kweli.
Yaani hivi vilabu ni Kulwa na Doto. Hata wakati ambao Simba walikuwa kwenye peak miaka 4 mfululizo, wenzao walikuwa na hali mbaya.
Ndio.
Ni kawaida.
Kwa hiyo hata wakati huu utakuja kutokea pia kwa watu wa Yanga. Wasijiweke matumaini kwamba ndo maisha ndo milele, hapana.
Ila wakufungwa mara 5 mfululizo.
Sijazungumzia kukutana wenyewe, kwani kwenye masuala ya kuchukua ubingwa na mafanikio, kila kitu kinakwenda kwenye mstari hivyo. Kuna wakati pia utaenda wata drop, wenzao watatake nafasi. Kwa hiyo hivi vitu wasijiaminishe kwamba Simba tu ndio itakuwa hivi hivi msimu ujao, msimu ujao. Sababu hata ukiangalia kwenye vilabu ambavyo vimewekeza sana huko mbele na vina wachezaji wakubwa, kwa mfano hata Real Madrid. Real Madrid alitesa sana katika kwenye soka. Anachukua UEFA, anachukua La Liga, anapiga, anajipigia tu Barcelona, anajipigia tu Barcelona. Lakini mwisho wa siku alikuja akaenda ka drop. Kwa sababu wachezaji umekaa nao misimu mitano, lazima wanashuka viwango, utahitaji kuleta wachezaji wapya. Je, wataingia kwenye mfumo mapema? Simba wamejaribu msimu huu, lakini mfumo bado hauja click. Nina imani kwenye mpira maajabu huwa yanatokea. Unaweza kukuta Simba mwakani gari likawaka, msimu ujao gari likawaka na wakachukua na maka ubingwa wa Afrika wakaleta kombe nyumbani.
Inawezekana.
Kama Champions League? Labda waibe.
E bana, sawa, wakati ni wa kwenda kuchezesha draw na kutoa wale wawakilishi ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Bado hatujagusa draw hapa kutoa wale watu 35 na kila mmoja adondoke na shilingi.
Ano, ni kikao kizuri na kimekuja kwenye wakati sahihi. Kumbuka mara baada ya Simba kuto kufanya vizuri, kwa maana kwamba kwenye eneo la mafanikio hajafanikiwa, lakini kwenye eneo la progress wamepiga progress.
Ndio.
Kitu ambacho anakwenda kukijadili kwa sasa kinatakiwa kuweza kujua hatima ya klabu ya Simba na progress yao imefikia wapi, na mashabiki wa Simba wanatakiwa pia kuweza kujua kwa maana kwamba yes, timu yetu ilianguka hapa na nini ambacho kinatakiwa kuweza kwenda kufanyika.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kuweza kuvifanya kwanza ni kufanya tathmini ya kiufundi kwa klabu ya Simba, kwa maana kwamba kiufundi Simba walifeli wapi. Na hapa ndipo ambapo namsikia MWAYOMBO anazungumza kwa baadhi ya sajili hazikuwa na msaada kwenye kikosi cha klabu ya Simba, kwa maana ya Augustine Okejepha, sijui Deborah Fernandez Mavambo, wakina pamoja na fullback wa kushoto Valentine Nouma, hawakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha klabu ya Simba.
Valentino Nouma.
Kwa Simba wanatakiwa kufanya tathmini yao ya kiufundi, kwa maana kwamba kwa nini tuliferi, na kama tuliferi, nani ambao walikuwa wamehusika kwenye eneo la scouting kuweza kuwaleta hao wachezaji. Je, tunapokwenda kwenye dirisha dogo la usajili tunabadilisha wachezaji, lakini ile timu ya scouting itaendelea kubaki vile vile, tuna imani nayo. Na kama unakumbuka katika siku za hivi karibuni, Simba wachezaji wengi ambao wanakuja ni kama hawajawa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwenye misimu takriban mitatu mpaka minne hapa, wachezaji wengi hawajawa na msaada kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwa wanachotakiwa kuweza kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kusajili wachezaji wapya. Yes, wanaweza kuachana na wachezaji ambao hawakuwa na msaada kwenye kikosi, lakini nani hao wachezaji ambao hawakuwa na msaada kwenye kikosi, nani ambaye aliwaleta?
Unamkuta kwamba waliowaleta wanaendelea kubaki, lakini wale wachezaji ambao hawakuwa na ubora mkubwa wanaondoka. Kwa hiyo issue ya msingi kabla ya kwenda kubadilisha wachezaji ambao wamekuja kwenye kikosi cha Simba, issue ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba watu ambao wanafanya nao partnership kwenye eneo la kusajili wachezaji au kuwaleta hao wachezaji, inataka pia kuweza kuwachunguza, kwa maana kwamba uweledi wao na ubora wao na namna gani ambavyo wanaweza kuwaletea wachezaji ambao wanaweza kuwa na msaada kwenye kikosi cha Simba. Hilo ndio jambo la kwanza. Miaka kadhaa nyuma Simba ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao, miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inaleta wachezaji bora sana. Kama unakumbuka kipindi cha marehemu Zakaria Hans Poppe, Simba ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaleta wachezaji wengi ambao walikuwa na quality kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi jambo la kwanza Simba ambao anatakiwa kuweza kusajili ni kwenye eneo la kiufundi, kwa maana kwamba waliferi wapi, sehemu gani ambao walifaulu, na sehemu ambao walifaulu wanatakiwa kuboresha nini, sehemu ambao waliferi wanatakiwa kuweza kupunguza nini ili waweze msimu unaokuja waweze kufanikiwa. Na kwenye hilo eneo inatakiwa pia sio tu wachezaji waondoke, hata pia baadhi ya watu ambao walikuwa wanahusika kwenye sajili za klabu ya Simba kuweza kupima, kwa maana kwamba hawa watu wanatufaa kuendelea kuhusika kwenye kamati ya usajili, au kama ni timu ambayo inahusika na usajili kuweza kuangalia kama hawa watu wanatufaa au hawatufai. Kitu kingine ambacho natakiwa kuweza kukiangalia ni kuwa na short term plan, kwa maana kwamba kwa ukubwa wa klabu ya Simba kuendelea kuhesabu miaka pasipo kushinda mataji itakuwa ni fedheha kubwa kwa klabu ya Simba. Wanachotakiwa ni kuwa na short term plan, ni namna gani ambavyo wanaweza kurejesha mataji yao kwenye kikosi. Lakini pia issue ya pili, lazima wawe na long term plan, kwa maana kwamba project yetu ya muda mrefu. Tulisema kwamba tusajili wachezaji ambao wako juu ya umri wa miaka 26. Je, hao wachezaji vijana tutakapokuwa tunawapa nafasi, wana uwezo wa kuendelea kukua kwenye kikosi chetu pasipokuwa na pressure kubwa? Hicho ndio kitu kingine ambacho anatakiwa kuweza kukijadili, kwa maana kwamba short term plan ni namna gani ambavyo wanarejesha mataji ambayo wameyapoteza kwa miaka 4, lakini pia kwenye long term plan hawa wachezaji vijana ambao wanawasajili watapata nafasi vipi ya kuendelea kukua kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Lakini issue nyingine ni kuweza kuhakikisha kwamba wanawasikiliza mashabiki wao, kwa maana kwamba kuwaweka karibu mashabiki wao kwenye hiki kipindi ambacho timu imeonekana kwamba haijafanya vizuri kwenye eneo la mafanikio, kwenye eneo la mataji. Hichi ndicho kipindi ambacho viongozi wanatakiwa kuwaleta zaidi karibu mashabiki ili kuweza kuondoa hii mivutano ambayo inaendelea. Kama unakumbuka kwa siku za hivi karibuni Simba, mashabiki wengi wa Simba ni kama wamekuwa hawako pamoja tena. Na kuna mshabiki ambaye alikuja siku ya Ijumaa alikuwa anazungumza, Simba wana slogan ya nguvu moja, lakini inatumika zaidi na Young Africans kuliko kwenye kikosi cha Simba. Na hii limekuwepo kwa kuwa mashabiki wengi wa Simba mara baada ya msimu kutamatika, wengi wamekuwa wakishambuliana wao kwa wao. Kwa kwenye hiki kipindi mara baada ya kufanya hiyo tathmini, Simba wanatakiwa kuwa nguvu moja na kuweza kuhakikisha kwamba organ zote tatu zinakuwa pamoja, kwa maana kwamba bench la ufundi, wachezaji kwenye hiki kipindi kuweza kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao wanawaleta wawe na ubora mkubwa, lakini pia kuweza kuwashirikisha mashabiki kwenye kila kitu ambacho kinafanyika kwenye club.
Kwa Isa, kabla tujatoka hapo, mimi nafikiri Simba ili ifanikiwe.
Ndio. Ngo.